Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
Jumanne ya tarehe 12 mwezi Machi, Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, ameongoza azimisho la misa takatifu katika parokia Kristo Mfalme Moshi.
Ee Mungu mwenye rehema, uwajalie watu wako waishi siku zote kwa kukuheshimu wewe, na wapate daima kwa wema wako msaada unaofaa kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Katika azimisho la misa hiyo takatifu, askofu amegawa misalaba kwa kila vikarieti ya jimbo la Moshi kwa ajili ya sinodi ya kwanza ya Jimbo Katoliki la Moshi.
Naomba mavikari wote waje hapa mbele sasa. Mizunguko inaanza hivi. Naomba mje hapa mbele ya msalaba. Mnafurahia uvikari, vikari ni misalaba sasa. Kila mmoja asimame mbele ya msalaba wake. Simameni mkabidhiwe, simama wewe utakabidhiwa, usianze kukimbia msalaba. Kaa mbali kidogo. Utakabidhiwa, kaa huko. Simama mbele ya msalaba wako unaopenda. Kiombe cha kuomba.
Askofu Rweyongeza wa jimbo la Kayanga akabidhi msaada wa magodoro kwa ajili ya wafungwa wa magereza ya Kayanga, Karagwe, Tanzania. Amesema kanisa lina haki ya kuwahudumia wafungwa kiroho na kimwili kwa kuwapelekea mahitaji msingi kama vyakula na malazi, pia kuwahudumia kiroho kwa kuwatembelea, kusali pamoja nao, pia kuwapelekea vifaa vya kiroho kama Biblia na Rozari Takatifu. Haya yalisemwa na Askofu Rweyongeza wa jimbo la Kayanga, Tanzania, wakati wa kukabidhi magodoro 100 kwa ajili ya wafungwa wilayani Karagwe. Katika kipindi cha Kwaresma ambacho tumefikia Dominika ya 4 ya Kwaresma, bado tunakumbushwa mchakato wa hija ya siku 40 inayojikita mizizi katika ubatizo, kufunga, kusali na kuwa na tabia njema hasa inayojionyesha kwa matendo yetu mema kwa wahitaji. Katika ubatizo wetu ambao ni sakramenti inayotuingiza ndani kabisa ya Ukristo wa kweli kwa kushiriki kuwa na Kristo na ndugu wa Kristo. Na ni sakramenti inayotondolea dhambi ya asili na adhabu zetu ambazo tulizirisi tangu Adamu na Eva. Kipindi cha Kwaresma ni muhimu hasa kufunga, sala na huruma ya uhai wetu kwa ajili ya wengine. Katika kufunga ndiko tunajigundua udhaifu na kuwa na moyo wa upendo, hasa kuweza kufanya matendo ya huruma kwa ajili ya wahitaji. Hizi ni ishara rahisi na muhimu katika maisha yetu ya kila siku na hasa katika vipindi vikuu ambapo mama wa kanisa anatujalia. Ishara hizi haziwezi kukosekana ili kuwa makini kwa kusikiliza kilio, shida na mahangaiko ya wengine. Ni watu wangapi wanateseka katika ulimwengu huu? Ni vituo vingapi vya wahitaji, kuanzia watoto yatima, wagonjwa mahospitalini, vituo vya kutunza wazee, walemavu, vipofu na hatimaye katika magereza zote. Yesu mwenyewe alisema, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa nanyi mkaja kunitazama, nilikuwa gerezani nanyi mkaja kunitembelea. Mathayo sura ya 25 aya ni ile ya 36 mpaka 40. Katika hafla ya kukabidhi msaada huo, Askofu Rweyongeza alisema kuwa upendo kwa wafungwa ni ishara ya Ukristo kamili, pia kuishi upendo wa Yesu Kristo alionyesha kwa wanadamu. Kanisa lina haki ya kuwahudumia wafungwa kiroho na kimwili, pia kuwapelekea mahitaji msingi kama vyakula na malazi, pia kuwahudumia kiroho kwa kuwatembelea, kusali pamoja nao ili kuwapelekea vifaa vya kiroho kama Biblia na Rozari Takatifu. Askofu Rweyongeza kwa namna hiyo alitoa wito kwa watu wote wenye mapenzi mema kutumia vema kipindi cha mfungo huu wa Kwaresma kwa kuwatembelea na kuwajali wafungwa ambao wanahitaji zaidi huduma za kiroho na kimwili. Vatican. Baba Mtakatifu Francisco amewateua makatibu wawili wasaidizi wa Baraza la Kipapa la Makleri. Baba Mtakatifu Francisco tarehe 12 mwezi Machi mwaka 2024 amewateua makatibu wawili wasaidizi kwa ajili ya ofisi ya Baraza la Kipapa la Makleri. Mheshimiwa Padri Enrico Massignan ambaye hadi uteuzi huo alikuwa ni kansela wa jimbo la Vicenza, Italia, na Monsignor Eamon McLaughlin ambaye hadi uteuzi alikuwa afisa wa ofisi hiyo. Padri Massignan alizaliwa tarehe 2 Februari mwaka 1976 huko Valdagno, Italia, na kupewa daraja la upadri tarehe 7 Juni 2003 kwa ajili ya jimbo la Vicenza.
Katika mafunzo yake ana shahada ya sheria za kanoni kutoka Chuo Kikuu cha Kipapa cha Gregoriana, Roma. Ameshikilia nafasi mbalimbali katika jimbo, miongoni mwake ni kansela, hakimu wa mahakama ya kikanisa ya kanda ya Triveneto, msimamizi wa parokia ya Mtakatifu Kristofori huko Toneza ya Simone. Na katibu mwingine wa pili Papa amemteua msaidizi katika ofisi hiyo ni Monsignor Eamon McLaughlin, ambaye hadi uteuzi alikuwa katika taasisi hiyo ya Kuria. Monsignor McLaughlin alizaliwa tarehe 21 Juni mwaka 1977 katika wilaya ya Donegal, Ireland, na alipewa daraja la upadri mnamo tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2002 kwa ajili ya jimbo la Raphoe. Alipata leseni katika taasisi ya Yohana Paulo wa Pili jijini Roma, Italia. Alifunika nyadhifa mbalimbali ambao miongoni mwake ni mjumbe wa baraza la mapadri na mkurugenzi wa mahakama ya ndoa. Tangu 2017 amekuwa afisa wa baraza la kipapa la wakleri.
Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vile vile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV. Asante.